Wazazi nchini wameshauriwa kuwapa watoto muda mzuri kwa kushiriki michezo ambayo inalinda afya zao pamoja na kutengeneza wachezaji wakubwa hapo baadaye katika michezo mbalimbali ili waweze kufika mbali ikiwepo kimataifa. Faraja Kiongole ametuandalia taarifa hii kwa kina.
Mkurugenzi wa utafiti na masoko wa benki ya CRDB Tuli Esther Mwambapa ameyasema hayo wakati anafungua rasmi bonanza la mpira wa kikapu lililoandaliwa na klabu ya mpira wa kikapu ya Old Guard na kushirikisha jumla ya timu 8 pamoja na timu za watoto zikiwemo zile zinazotoka kwenye jamii ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Mwambapa amesema wazazi wengi wamekuwa na tabia ya kuwafungia watoto wao ndani na kuwapa michezo ambayo mwili hautumii nguvu na kutoa jasho na hivyo kuwafanya kutokuwa timamu kwa afya na akili. Hivyo ametoa wito kwa wazazi kuhakikisha wanawatafutia watoto wao michezo mbalimbali ambayo pindi watakapocheza watatoa jasho ili kujenga uwezo wa akili kufikiri kwa haraka na kuwezesha kufanya vizuri katika masomo.
Na ili mtoto wako pia aweze kufanya kazi vizuri au aweze kusoma vizuri, ni vizuri pia akawa na physical activities. Zinasaidia sana katika mtoto kuperform. Tusiwafungie tu vyumbani wasome, tuwalete hapa waje wacheze michezo mbalimbali.
Tunahusisha na watoto wadogo kuweza kuinspire waweze kupenda kikapu ili baadaye waje kuwa nyota wa taifa hili katika mchezo wa kikapu. Lakini vile vile tunakaribisha na vikundi vya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Leo tutakuwa na kikundi kimoja kutoka Kinondoni ili nao waje waangalie, washerehekee na sisi, tunaprovide chakula.
Mashindano hayo yanayofanyika kwenye viwanja vya mpira wa kikapu vilivyopo Ocean Road jijini Dar es Salaam vimeshirikisha jumla ya timu 8 chini ya udhamini mkuu wa benki ya CRDB. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.